Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Taarifa za ndani sana kutoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans zinasema kuwa kocha Miguel Gamondi tayari amewasilisha ripoti yake kuhusu wachezaji wanaowataka wasajiliwe dirisha dogo la Januari. Ripoti hii imeonyesha kuwa kocha huyo ana uhitaji wa mshambuliaji mmoja mwenye ubora wa kufunga. Kwa maana hiyo Hafiz Konkoni anaweza kupewa mkono wa kwaheri. Gamondi ametaja pia kuna kuhitajika kwa winga mwenye kasi zaidi. Taarifa zinasema baada ya uongozi kupokea ripoti hiyo tayari wameanza kufanya kazi na tayari rais wa Yanga Engineer Hersi Said ameanza kusaka wachezaji hao wawili. Gael Gamondi alipoulizwa kuhusu ripoti yake alisema viongozi wangu tayari wanajua tayari kipi kinahitajika kwa ajili ya timu, nimewapa nafasi ya kufanya kazi, lakini tunahitaji watu wa kuja kutuongeza nguvu. Hapo hapo Gamondi kwenye hiyo ripoti kuna sehemu imetajwa. Klabu ya Yanga imeripotiwa kuwa ukingoni kukamilisha dili la kumsajili kiungo mkata umeme kutoka Ivory Coast Dijal Abdullahi kutoka klabu ya Racing Club Abidjan. Young Africans inahitaji kiungo mwingine mkabaji haraka iwezekanavyo, ikiwa ni pendekezo la kocha Miguel Gamondi. Abdullahi Zongrani huyu anatazamiwa kukubaliana pia masharti ya kibinafsi na Young Africans licha ya msururu wa vilabu kadhaa vikiwemo ASEC Mimosas na TP Mazembe vinavyowania saini yake. Yanga inatarajia kuwasilisha ofa hivi karibuni ambazo zipo zaidi ya dola 12,000 zinatarajiwa kuwatoka kwa ajili ya kuinasa saini ya kinda huyo anayefananishwa na Mohamed Zongran ambaye alitimkia MC Alger baada ya wananchi kuzidiwa kete. Kwa hiyo mlisi sasa huyo Zongran walinyang'anywa. Haka kadogo Sakabrai kadogo tu.
Baada ya kuondoka Fiston Kalala Mayele ambaye aliweza kuonyesha uhai kwa kuweza raundi ya kwanza ama msimu wake wa kwanza, Fiston Kalala Mayele akiwa mshindi wa pili kwenye ufungaji, lakini msimu 2022-2023 alikuwa ndiye mfungaji bora yeye sambamba na Saido Ntibazonkiza. Lakini taarifa ambazo watu wengi ziliweza kuwasikitisha na kuhuzunisha ni kwamba baada ya kuweza kuondoka Fiston Kalala Mayele, walitarajia kwamba kuweza kuona mtu ambaye anakuja kushika nafasi ya Fiston Kalala Mayele huenda asiwe sawa na yule ambaye anayeondoka, walau basi waweze kushabiriana. Kwa hiyo kwenye eneo la ushambuliaji la klabu ya Yanga ndio ambayo inaonekana kuwa ni changamoto, ingawaje kwa siku hivi karibuni ni kwamba ni Yanga ambayo imetengenezwa tofauti na Profesa Nabi. Nabi alikuwa anaamini kwamba Yanga tunatengeneza mshambuliaji mmoja. Kwa hiyo maana yake ya Nabi, Yanga jinsi ambavyo ilikuwa imetengenezwa kwa kumzunguka Fiston Kalala Mayele. Lakini baada ya kuja Gael Gamondi akajiongeza cha kwanza, akatengeneza mfumo wa Yanga ama falsafa ya Yanga ni kwamba tusimtegemee mtu mmoja, badala yake ni itengeneze Yanga kwa mchezaji yote yule ambaye anaweza kufunga basi aweze kufunga. Ndicho ambacho kilichoweza kufanyika. Lakini tunapoelekea kimataifa, ili kusudi aweze kufanya vizuri kimataifa na hata kwenye ligi ya ndani, cha kwanza tengeneza mshambuliaji ambaye atakuwa ni mshambuliaji ambaye atasimama kama vile ndo top scorer. Lakini kwa sasa hivi Yanga hakuna ambaye anaweza kusimama kama ndo mshambuliaji wa mwisho kwa upande wa klabu ya Yanga. Lakini nje ya forward tunataka tuongeze nguvu katika eneo la ukabaji. Of course ukija ukiangalia kwenye eneo la ukabaji kwa upande wa klabu ya Yanga kuna mtu mmoja anaitwa Khalid Aucho. Khalid Aucho ndo injini ya klabu ya Yanga. Yaani kama huyu akiweza kuumia ama kama akiweza kufungiwa, utajua kwamba kumbe Yanga na kwenye pia pale kuna madhaifu, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kufanya hiyo kazi kama ambavyo anavyofanya nani, Khalid Aucho. Ingawaje wapo kuna Zawadi Mauya, lakini Zawadi Mauya ukimuingiza anakupa kitu tofauti kabisa na kile ambacho unachopewa na Khalid Aucho. Ukimuingiza Jonas Mkude anakupa kitu tofauti kabisa na kile ambacho anachokupa Khalid Aucho. Kwa hiyo Yanga sasa hivi wameona kwamba tunapoelekea kimataifa, ili tufanye vizuri, cha kwanza tumtafutie mtu mbadala Khalid Aucho wa ambaye huenda wasifanane kwa vitu vyote, lakini walau basi waweze kushabiriana. Lakini nje hapo, ukija ukiangalia sasa hivi jinsi ambavyo Yanga inavyocheza, Yanga anaweza akacheza pasina kuwa na winga asilia, na ndio maana wakati mwingine ukija ukiangalia katika game ambazo zimepita, Yanga wanaweza kucheza pasina kuwa na winga asilia, wakawatumia wakina Yao Kouassi, lakini pia wakamtumia hata Joyce Lomalisa. Sasa tukienda kimataifa, je, kama timu ikizidiwa halafu wao wako mbele unafanya nini? Na ndio maana sasa hivi wameingia kwenye mawindo kwamba tutafute winga ambaye anaweza kuwasaidia Timu ikienda kushambulia, lakini wakati huo huo kama timu imezidiwa basi aje kufanya recovery. Na ndio maana sasa hivi amependekeza Gael Gamondi kwamba nipatiwe mtu ambaye anaweza kuwa winga wa kasi, yani kwa muda huo huo awe na kasi kwenye press mpira, lakini pia wakati huo huo timu kama haina mpira basi awe na kasi kuja kusaidia klabu pale ambapo haina mpira.